Karibu sana mwana SNS popote pale ulipo. Hii ni TheDiasporaChat, lakini ni special edition kabisa kwa ajili ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Kama ilivyo kawaida, dunia inaadhimisha siku ya mwanamke duniani, na miongoni mwa wanawake wa nguvu ambao nimefahamiana nao katika kipindi hiki cha TheDiasporaChat ni Alice kutoka anatoka Tanzania, ni Mtanzania mwenzetu lakini anaishi Norway.
Fundi sanifu wa viungo bandia.
Fundi sanifu viungo bandia.
Okay. Kwa Kiingereza tunahitaji hiyo?
Ni prosthetics and orthotics inaitwa.
Aha. Naamini ni rahisi zaidi kuitamka Kiswahili. Na wewe ulisema vizuri sana kiasi ambacho mpaka sasa hivi ni sio ngumu kuisahau.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo Alice yuko Norway, lakini pia niko na Mrs. Edna Lyatuu Hogan. Ni mwanzilishi na CEO wa Tanzania Chamber of Commerce Europe, anaishi Ireland. Yeye ana vitu vingi. Na hongera sana Mrs. Edna kwa ushindi wa tuzo hivi karibuni.
Ah, asante sana Frederick. Yeah. Nashukuru kwa kweli. Yeah.
Ni tuzo gani hiyo?
Very humbled, yeah. Ah, ni tuzo ya waliniambia ni mchango wangu kwenye leadership na pia kwenye philanthropy, mambo ya kujitolea kijamii. Yeah, kwa hiyo ndio tuzo walionipa. Nilikuwa nominated actually before about a few years ago, then nikashinda ya end of December 2020.
Okay.
Kwa sasa hivi ndio naona watu wameanza kufanya publicity. Unajua mambo ya COVID huko. Yeah.
Yeah, make niliona mpaka
Yeah, ni Canada. It's actually Canadian, yeah. Ni Canadian award.
oh, oh,
Yeah.
Oho, hongera sana. Niliona mpaka certificate ile.
Thank you so much. I really appreciate that. Yeah.
Kwanza niwapongeze kwa siku yenu. Nikianza na Alice, siku ya wanawake duniani kwako ina maana gani?
Siku ya wanawake kwangu mimi ina maana kubwa sana kwa sababu nimekuwa nikijifikiria mimi kama mwanamke wa Kitanzania, na Tanzania sisi culture yetu iko tofauti kidogo. Kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa aina fulani in Tanzania.
no. Yeah.
Kwa hiyo nilipo hapa sasa hivi najivunia na nataka kuwainua wanawake wenzangu ili nao wajione kwamba wanaweza, and we are all strong women.
Okay.
All super women.
Oh yeah. Yeah.
Kwako Mrs. Edna, siku hii ina maana gani kwako?
Ah, kwangu mimi ina maana kubwa sana kwa sababu ni kwamba wanawake tunaendelea kuthaminika na kutambulika zaidi katika jamii, kwa sababu miaka ya nyuma wanawake walikuwa hata hawapigi kura ukiangalia historia. Kwa hiyo sasa hivi tumepiga hatua kwa kweli na inaendelea kutupa opportunities, nafasi za katika nyanja mbalimbali za maendeleo, which is very good to see. Lakini pia bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ni kwamba inazidi kutukumbusha kwamba tuna safari ndefu na mambo mengi ya kufanya ya pia kunyanyua wanawake wengine ambao hawajapata hata nafasi yoyote ile bado. Kwa hiyo kwa mimi ni siku kubwa sana binafsi na kwa wanawake wengine pia duniani.
Okay.
Aha. Sasa leo tutazungumzia nafasi ya Mtanzania, hasa hasa mwanamke katika diaspora, na ninyi ni miongoni mwa watu ambao mmepambana mpaka mmefika hapo mlipo. Nikianza na Mrs. Edna, ulianza kama banker, nataka nijue kama ilikuwa rahisi wewe kupata kazi hii ambayo ugenini huko, ilikuwaje?
Well, actually no, it wasn't that easy. Haikuwa rahisi kwa sababu mimi kama unavyojua tulifanya interview before. Mimi primary degree yangu ni kwenye mambo ya journalism na public relations. Kwa hiyo nilivyokuja huku, of course mimi mume wangu ni mtu wa huku. Kwa hiyo nilipata, naweza nikasema pale mwanzo ilikuwa ni kwa sababu ya connection, nilisaidiwa.
Okay.
Nikapata, that's the honest truth. Kwa hiyo napenda niseme ukweli. Sio kwamba nilikuja tu ghafla nikapata, no.
Yeah.
Ilikuwa ni nilipata mchongo fulani hivi. Kwa hiyo nikaunganishwa nikapata ile kazi.
Oh yeah.
Lakini nilipopata ile kazi, sababu ndio nilikuwa nimemaliza chuo, nikasema kwamba ndio nikafanya kazi kwa bidii, wakatambua mchango wangu. Kwa hiyo benki ikanisponsor, nikafanya masomo zaidi, nikapandishwa cheo. Kwa my career just took off. Ilikuwa ni jitihada zangu, kwa sababu mtu anaweza akakusaidia pale mwanzo, lakini ukilala it won't take you anywhere, okay?
Yeah.
Kwa hiyo ni jitihada zako katika maisha zitakufanya ufike somewhere. Kwa hiyo mimi nilifanya kwa bidii, nikaonyesha kwamba naweza kufanya hii kazi, then that's how it started, yeah. Kwa hiyo initially nilipata support ya my husband to help me, nikapata hiyo kazi, lakini from there on nikajitahidi mimi mwenyewe.
Okay.
Mazingira yalikuwaje katika kazi yako kama mwanamke tena Mwafrika kutoka Tanzania,
At the time actually I was the only black girl kwenye head office ambayo ilikuwa ina close to 6,000 staff.
Oh,
Kwa hiyo na nilikuwa the youngest kwenye management and the only black at the time. You're talking about just over 10 years ago. Nilikuwa the only black girl kwenye management and nilikuwa the youngest kwenye management pia. It wasn't easy. Nilipata challenges nyingi sana, lakini I didn't want to give up. Nikajitahidi zaidi. Na pia kuna, unajua bado kuna watu ambao sio kwamba ni ubaguzi, ni kwamba ile ignorance. Watu ambao hawajapata exposure nchi kama za Afrika wanafikiria kwamba Afrika labda wakiona watu wanaokuja huku labda wengine labda ni wakimbizi au nini, wanafikiria kwamba watu wa labda hawana akili au nini. Kwa hiyo kuna challenges nilizopata. Kwa mfano mmoja ni mitihani ya kufanya mitihani ya kibenki, watu wakawa wanasema oh, utaweza nini. Kwa mimi napenda kuchallengiwa. I really na thrive kwenye challenge sometimes. Kwa hiyo nikafanya mitihani migumu sana ya benki kuwa qualified, na nikawa wa kwanza, nikapata A's, nilifaulu vizuri mno kiasi kwamba iliwashangaza watu. Na sio kwamba mimi na akili sana au nini, no, ni kwamba tu nilitaka kuprove pia, kuprove kwao kwamba I can do it.
wow.
Na pia unajiona kabisa kwamba umekuwa kama umebeba bendera ya Tanzania, you know what I mean? Yani kwamba unaona kwamba hapa lazima nifanye tu vizuri. Kwa hiyo nilisoma kwa bidii sana na nikafanya vizuri sana, na ndio hapo ndo nilipandishwa cheo na my career just took off. Nikaonyesha, wakaonekana kwamba wakaniona kwamba na akili, lakini sio kwamba mimi nimezaliwa na maakili mengi, no, it's not like that. Ni kwamba tu sikutaka kushindwa na nilitaka ku prove watu wrong kwamba Waafrika pia tuna akili.
Yeah.
Mwanamke wa Kiafrika si wa kumchezea
Na katika
tena Mtanzania.
au sio? Na katika zile mikutano ya bodi, kwa sababu ulikuwa kwenye management tayari, uamuzi wako au sauti yako ilikuwa inaheshimika kama ambavyo walikuwa wanaheshimika wengine, hasa hasa ambao ni wazawa?
Initially watu walikuwa wananiona kama kabinti tu aka kadogo nini ka Afrika, unajua ile wanakuona kama kadada fulani, wanaweza kukuona wale wanaume watundu watundu wanaona aka kadada katongoza tongoza tu. So nikawa nawaangalia tu, lakini wanasema simba mla nyama, simba mwenda pole ndio mla nyama.
okay.
Naam.
So mimi nikawa nawaangalia, yeah, exactly. So initially nikawa nawacheki kwanza. Unajua lazima ujue mazingira ya sehemu na watu na culture kabla hujaanza kuwa na ile confidence fulani.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nawaangalia vizuri, then nikijua kwamba kulikuwa kuna problem fulani, mimi siku zote nilikuwa nataka kuja na solution. Kwa hiyo nikiweka solution mezani, kama solution ina solve problem, hawezi kukataa. Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa naenda na, yani nilikuwa napenda kudeliver.
Yeah.
Unajua unapo deliver, mfano mimi hata staff wangu nawaambia don't come to me with a problem, come to me with a solution.
Okay.
Mimi napenda mtu ambaye kama kuna tatizo unaleta solution mbele, ndio anaona kwamba tuna solve namna gani, sio wale watu wanaonungunika nungunika. Kwa mimi nilikuwa yule mtu ambaye nilikuwa napenda kuleta solution ya problem yoyote. Kwa hiyo pale ndo wakaanza kunichukulia serious, wakaona kwamba kumbe kaka binti kana akili fulani. Kwa hiyo yeah, ilikuwa challenge initially, lakini eventually wakanizoea, wakajua kwamba what kind of a person I am na ni mimi ni mwanamke wa namna gani. Kwa hiyo nikawafanya wakaniamini kutokana na what I was putting to the table.
Okay.
Safi sana. Nije kwako Alice, kutoka KCMC ambapo ulisomea ufundi sanifu viungo bandia, kwenda kufanyia kazi Norway ambako nafahamu elimu zinatofautiana na vitu kama hivyo, japo masomo ni yale yale. Nafasi yako ilikuwaje katika kile ulichokisoma KCMC na katika mazingira ya kazi ambayo initially ulianza kama yeah, nakumbuka uliniambia hivyo kwenye ile interview ya kwanza.
Internship.
Ile elimu yako ulithaminije ulipokwenda ukaiweka kwenye mizani huko Norway?
Kikweli mimi nilikuwa na bahati sana sana, kwa sababu shule niliyosomea pale KCMC imeanzishwa na mmoja wa watu maarufu sana, alikuwa rais wa viungo bandia duniani kwa miaka fulani, yes.
Oh, okay.
Kwa hiyo alikuwa anajulikana na alipigania kupata recognition ya shule ya viungo bandia pale Tanzania. Kwa hiyo shule yetu ilikuwa inajulikana dunia nzima. Kwa hiyo tulikuwa tuna wanafunzi kutoka many countries in Africa na pia Asia na Iraq, Iran.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inajulikana. Kwa hiyo nilivyomaliza nilipata cheti cha ambacho kinajulikana. Kwa hiyo ningeweza kufanya kazi sehemu yoyote.
Oh,
Ya, kwa hiyo nilivyokuja Norway nika apply kazi, wakajua kwamba yes, this is something big. Kwa hiyo wakaniamini na wakanipa hiyo internship.
okay.
Na on top of that nilikuwa pia best, one of the best in the college. Kwa hiyo ilikuwa rahisi pia kupata ilikuwa rahisi sana kupata kazi, yes.
Ah,
Alafu dada Edna ameongelea kuhusu connection. Sio rahisi tu yani nikatoka Tanzania nikasema naenda kufanya kazi Norway. It's not that easy, sio rahisi kihivyo. Nilipata connection pia.
okay.
Nilivyoanza chuo mimi sikujua kabisa kama ningekuja kufanya kazi Norway. Kwa hiyo nilivyomaliza ndio nikakutana na mwalimu ambaye ndio aliniconnectia kuja kufanya kazi hapa. Yes, nikaja ndio nikafanya hiyo internship, ndio wakaona uwezo wangu wa kufanya kazi, ndio wakaniajiri kabisa.
Oh,
Na wewe vipi kazini mwanzoni mwanzoni, mwanamke tena kutoka Tanzania, walikuwa wanakuchukuliaje magwiji na watu ambao umewakuta waliobobea pale?
Yani ni changamoto sana kwa sababu kazi yangu natakiwa nione wagonjwa. Kwa hiyo nakutana na watu mbalimbali, watoto, wazee. Kuna mtu kabisa anasema simtaki, nataka Norwegian.
oh,
Unaona eh? Kwa hiyo ile mwanzoni ilikuwa changamoto sana na ikanipa mimi kuto kujiamini, lakini unajua kuna wakati unajisikia kwamba mimi ni Mwafrika mwenyewe hapa, kwa hiyo natakiwa niwaonyeshe kwamba mimi am the best.
yeah.
Kwa hiyo nikapigana, miaka ya mwanzo ilikuwa ngumu sana, lakini after that nikaanza kuzoea na pia kujipigania kwamba naweza, naweza, alafu baadaye nikazoea tu.
Na kwa mfano kitendo kama hiko kitokea, mtu amekuja mgonjwa anasema pana, nataka mwenzangu ama wa rangi kama ya kwangu, kuna lugha ataitumia kumaanisha hivyo. Unaondoka kinyonge kweli, unaenda kukaa, unaacha kufanya?
Hapana, hiyo inanipa nguvu zaidi ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mi najua naweza, na kuna wagonjwa wengi sasa hivi wananifahamu mimi, na wakija pale kazini wanasema tunamtaka Alice.
Oh, yes.
Kwa hiyo hainipi shida kabisa, na nasema kwamba anaweza, nilipambania sana.
Na ulipambania. Eh.
Kwa hiyo nasema kwamba naweza, na labda huyo mgonjwa anaweza akaja some other time. Kwa hiyo
Okay. Okay.
Umesema uko mwenyewe Mwafrika pekee kwenye kitengo chako ama hiyo taasisi nzima?
ndio niko Mwafrika mwenyewe kama engineer.
Oh, na jumla mainjinia wako wengi ama ni wachache pia?
Kwenye hiyo kampuni tuko 26.
Oh, okay. Lakini Mwafrika ni wewe, na wanawake wako wangapi?
Wanawake ni wengi zaidi ya wanaume.
Oh, ikoje hiyo? Ikoje hiyo?
Kwa kweli hapa Norway yani tumepiga hatua sana kuhusu mambo ya wanawake na utetezi wa haki sawa.
Yeah.
Kwa hiyo wamefanya statistics na wameona kwamba wanawake zaidi ndo wako chuo zaidi ya wanaume. Kwa hiyo hapa yani haki za wanawake zinapiganiwa sana na wanawake wako wanasimama kidete kupigania hilo. Kwa hiyo wanawake yani ndo wana ni kama wanaendea zile kazi ambazo wanaume walikuwa watu walikuwa wanasema kwamba wanawake hawawezi, kama engineering, kuendesha magari makubwa ya mafuta na nini.
Oh, yeah.
Yani ni kawaida kukuta wanawake na wanaume wanafanya kazi the same.
Okay.
Ndio, kwa hiyo kazini kuna wanawake zaidi wanaofanya kazi ya wanaume.
Aha. Nirudi kwako Miss Edna, huko Ireland wanawake hasa hasa weusi katika ofisi zingine kwa mfano Wana nafasi sawa na wanaume katika hizo nyadhifa, ma CEO, MDs na vitu kama hivyo?
Well, sina ya data kamili, lakini it's challenging, Fredrick, sikudanganyi.
Mm.
Kwa wanawake mimi ninavyowajua na ninavyofahamu, wengi watu weusi hapo unakuta wanafanya kazi zile za kama nani care assistant, unakuta wanasaidia wale wazee kwenye zile nyumba ambazo wanakaa wazee, unakuta wengi wanafanya hizo, au labda kama ni maofisini, wale ambao pia wengine wanakuta wanafanya labda kwenye makampuni labda kama Facebook wapo au labda Google unakuta wamepata, lakini majority ya watu weusi Ireland wanafanya kazi mahospitalini na kwenye zile nyumba za wazee, unakuta wanawasaidia wazee wale ambao hawawezi kufanya chochote.
Oh.
Kwa hiyo ndo kazi nyingi wanazofanya, au labda mtu kama yuko ofisini anafanya labda administration au nini, unakuta wengi wanafanya hizo kazi, na wengine unakuta hawafanyi, labda wako kwenye social welfare, labda unakuta hawajapata kazi au for whatever reason unakuta labda hivyo, lakini kufika kwenye vyeo nini, it's very challenging. Mtu asikudanganye, wazungu wana system zao, na ndio ile watu wanasema inaitwa system nani, system nani, racism.
Yeah.
I don't know if yeah, ipo, lakini kwa sababu yeah, I do believe kwamba inaweza ikawepo, kwa sababu mimi binafsi sijawahi kuexperience as such, kwa sababu I was very lucky kwamba niliingia nikapata ule mchongo, kila kitu kikaenda smoothly.
Yeah.
Lakini najua hivyo kwa sababu nimesikia kutoka kwa watu, kwa Afrika wenzangu wanasema ipo. Na pia lazima ujue kwamba hata kwenye kupandishwa cheo, promotion nini, hivyo ubaguzi upo design fulani, lakini mimi I'm a great believer kwamba kama unaweza ukaprove kwamba unaweza ukafanya ile kazi na kila mtu akakuona, sidhani kama unaweza ukabaguliwa. Na pia kuna ile kwamba wanasema kwamba kwenye watu 100 wabaya, sio kwenye watu 100, hata kama 99 watakuwa wabaya, kutatokea tu mmoja ambaye atasema hey guys stop, huyo anastahili kupata hivi, unaelewa eh? Kwa hiyo mimi huwaga sipendi mambo ya kunung'unika au kuangalia kwenye negative side.
Yeah.
Mimi naamini sana unapoona kuna challenge, wewe prove tu kwamba jamani, mimi ndo naweza kufanya hii kitu, kwa nini nisipate? Kwa hiyo eventually utapata tu opportunity, lakini ukitaka kudwell kwenye kulalamika, sometimes inaweza ikakufanya ikawa kama obstacle ya kufanya wewe kuendelea mbele. Kwa hiyo mimi napendaga kuwaambia watu, hata vijana wangu, staff wangu, kwamba tupende kuangalia positive side ya vitu ili tuweze kuendelea mbele.
Sasa hivi wewe ni CEO wa the Tanzania Chamber of Commerce Ireland and Europe. Ni taasisi kubwa sana ambayo kwa kawaida titles za taasisi kama hizi utakuta wanaume wengi ndio wamezishikilia, na ile tu guts ya wewe kuanzisha kitu kama hiki Ulaya ni jambo la kupongezwa sana. Umewezaje kufika hapo, na kama mwanamke kushika wadhifa huo, kuna changamoto gani hasa ukikutana na wababe kabisa wenye title kama zako kwenye mikutano?
Changamoto ziko nyingi nyingi. Kabla ya COVID-19 nilikuwa nasafiri sana across Europe. Sasa mimi na cover zaidi Europe. Na saa ingine unaweza ukaenda kwenye boardroom ukakutana na wababa watu wazima kama baba zako, alafu wote wazungu. Mimi ndo naingia binti hivi nakwambia keusi.
Yeah.
Mwenyewe unajishtukia mwenyewe saa ingine sana. Lakini nikifika pale naongea pointi zinazoeleweka, kwa sababu nakuta mimi napenda, I'm a great believer kujiandaa kwenye mikutano, especially mikutano mikubwa. Preparation, preparation, preparation. My late lecturer Dr. Otuli used to tell us that kwamba ukijiandaa vizuri, ukiongea pointi za maana watakuheshimu. I give you one example. Tulifanya fundraising moja kubwa sana London kwenye big 5-star hotel, tukaalika watu maarufu, ma footballers, watu wenye pesa zao. You know what I'm saying? Yani kwambia millionaires, millionaires kwenye euro na dola, sio T shillings.
Yeah.
Watu ambao wanaeleweka. Kai nikitajia majina utaona ni watu ambao wanaeleweka. Tukaingia pale, tulikuwa kuna baadhi ya ma CEO wametoka labda nani Central America na wapi, kila mtu alikuwa ana present paper ya kumconvince some billionaires waliokuwepo pale. Umesikia hiyo billionaires?
Yeah.
Kwa kila mtu alikuwa anaingia na nia yake. Mimi nika present paper yangu, at the time nilikuwa CEO wa hiyo Irish International Charity, nika present. Guess what?
Mimi I was the youngest there, nilikuwa mweusi kutoka Tanzania. Nika present paper yangu vizuri, nikatoa data, fact, ukweli, truth ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Nikaonyesha ile emotion na connection kati ya what I was talking about na the reality.
Yeah.
Yule baba alitoa quarter of a million euros akanipa mimi, kwa sababu sio kwamba zangu, akanipa kwamba kwa ajili ya project.
Ah.
Kwa hiyo nikashinda. Lakini nilipoingia mara ya kwanza sikujiamini kwamba ningeweza kufanya hivi, kwa sababu waliokuwa pale walikuwa ni watu ambao wako more experienced, watu wazima zaidi yangu, yani ambao yani una alafu wa mataifa mengine.
I see.
Kwa mimi mwenyewe sikujiamini kwamba I could do it, lakini unajua ukijiamini na kufocus na kujiandaa vizuri, kwa sababu mimi niliweka so much effort kwenye kujiandaa kiasi kwamba nilipo present kila mtu akasema wow, kila mtu wakaiamini na kwa ambayo ilikuwa ni ya kweli, nika present data zinazoeleweka. That's what I, kwa hiyo katika maisha challenges zipo, lakini inabidi ujiandae. Nimeshazoea kusema kweli kukutana na hizo challenges kwenye kazi yangu.
Yeah.
Kila siku ziko kibao. Lakini mimi I don't mind. Mi challenge naona kama ni kitu cha kunifanya ni work even harder.
Umeshakuwa sugu wa challenge.
I wouldn't go that far. Lakini kiasi tu kwamba bado siku ingine unalia kachozi, unajua tena. Unaona, oh, ipo hiyo.
Oh yeah. Okay.
Sometimes, yeah. Lakini huwezi ukawa with challenge, lakini mimi I really love my job. I love what I do. I love the opportunity nazo provide kwa watu wengine. Kwa hiyo nikipata hizo challenges zinanifanya even nakuwa more creative, nafikiria, naita mkutano, nawaambia staff wangu let's brainstorm. Kwa hiyo ndio hivyo. Life goes on.
Okay.
Yeah. Kwako Alice, ni kawaida kabisa kukuta kwamba mshahara anaopokea mwanamke ni tofauti sana na anaopokea mwanaume. Kwa Norway hasasa kwenye ofisi yako ikoje hali? Wanasema ni gender gap katika pesa. Yeah.
Kazini kwangu tuna kama associations hizi ambazo zimetengenezwa kabisa kutetea watu kwenye kuhusu mishahara yao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuna hii taasisi inaitwa NITO ambayo inaongelea, I mean, inasaidia wafanyakazi mainjinia kupata mishahara yao kwa haki.
Mm.
Kwa hiyo kila mshahara wa mtu ni haki yake. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amefanya kazi miaka mingi zaidi anapata mshahara mkubwa zaidi, na pia wanaangalia uwezo wako wa kufanya kazi.
Okay.
Unaweza ukaenda kazini ukakaa tu, kwa hiyo mshahara wako utakuwa mdogo. Na kuna wale ambao watu wanajituma, mtu anajituma anafanya kazi siku nzima, mshahara wake utakuwa mkubwa zaidi kidogo.
Okay.
Ila sio kwamba ni siri, inajulikana kabisa kwamba huyu kweli anafanya kazi na anapata mshahara ambao ni haki yake. Yes.
Mhm. Mhm.
Na nafasi ya kujiendeleza kielimu, kwa mfano kama ukitaka kusoma zaidi, ni iko sawa kabisa kati yako na wafanyakazi wa kiume?
Iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa.
Mhm.
Hapa wanawake wako wamesimamia kidete sana jambo hilo la usawa.
Eh?
Kwa hiyo mambo yote yani ni sawa kabisa.